Tuna vyama vingi. Sasa chama ambacho kina wanachama 3278 maana hiki kinatambulika na serikali kwa mujibu wa sheria, sio kusajiliwa. Unaweza ukapata hati ya usajili ya chama lakini usitambuliwe na serikali. Sheria ya ajira na mahusiano kazini inatamka kwamba chama ili kitambuliwe na serikali lazima kiwe ni chama ambacho kina usajili, lakini kina wanachama wengi kuliko vyama vingine, na hivyo kusimama kwa wakilisha wanachama wote pamoja na wale ambao sio wanachama, kwa sababu mnapotetea maslahi ya wafanyakazi hamtatetea wale wanachama wenu tu hawa, mtatetea wote, hata hawa 400, 4500 waliobaki nao si mtawatetea? Na bila shaka sijui kama wanafuata utaratibu wa kulipa dirisha la uwakala. Wale ambao hawajajiunga rasmi na chama, sheria ya ajira na mahusiano kazini inawataka kulipa ada ya uwakala, inaitwa dirisha la uwakala, kwa sababu mtakapokaa meza moja na serikali kujadili maslahi ya watumishi wa kada hizi, hamtawabagua. Mkiwin wakipata maslahi yale, na wale watafaidi, ingawa huwa hawalipi, sio wanachama na hawalipi michango ya chama. Lakini tatu, nisisitize, nimefurahi mwenyekiti wa TALGWU mkoa ameeleza bayana kwamba chama cha wafanyakazi kina pembe tatu. Nimefurahi sana kwamba kumbe hili linazingatiwa. Pembe tatu katika maana kwamba kuna mwajiriwa, mwajiri na mwanachama. Kwa hiyo chama kinasimamia haki za wafanyakazi wa kada husika, lakini kinasimamia wajibu wa wafanyakazi katika maana ya kurekebisha mienendo isiyotakiwa katika jamii, ili wajibu na haki yote viende kwa pamoja. Na kwa kwenda hivyo kufanya vyama vya siasa vikawa katika mtindo huu, tutakuwa tumeimarisha utendaji serikalini mkubwa, na tutakuwa vyama vya wafanyakazi tumehama kutoka kwenye pressure group au interest group kuwa wadau wakubwa wa maendeleo ya serikali yetu. Kwa sisi kama viongozi wa chama cha wafanyakazi ni lazima tuwe shock absorber, kwamba tunapokea haya malalamiko ya watu afu then tunakwenda kwa wataalamu tunawauliza, bwana, kuna hawa na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo hii imekaaje? Mtaalamu atakupa ufafanuzi kwamba hili liko 1 2 3 4, basi mnaenda mnawaelewesha kwamba jamani, hili ni mifumo ya serikali. Sema wamehama lakini hawako kwenye ule muundo ambao umewanyima stahiki za viongozi, sio? Oh, no way kwamba wewe kwa sababu ulikuwa kule ni afisa ardhi, ni mkuu wa idara, kwa unapata hivyo vitu, kwa unahama unakuja huku sasa unataka uhame na yale marupurupu. Hapana, huku unahama na mshahara wako, unaitwa mshahara binafsi. Na hii pia inaweza ikaja sambamba na wakuu wa vitengo na idara wa halmashauri. Ukiwa mkuu wa idara, labda afisa elimu wa halmashauri, kiongozi, unapata stahiki za uongozi, sio? Ukapandishwa cheo kutoka halmashauri, afisa elimu halmashauri, ukaletwa kuwa afisa elimu taaluma mkoa. Cheo kimepanda jamani, lakini zile zingine zimepotea. Nilikuwa afisa elimu, sasa hivi naenda kuwa afisa elimu taaluma mkoa. Cheo kimepanda lakini kipato kimeshuka. Kwa hiyo lazima uridhike pia hivi. Wale wanaokuhamisha wanania na wewe, wanakuona kwamba imewapendeza uende pale. Huwezi kujua kesho watakupeleka wapi. Kwa hiyo ni maisha ya utumishi wa umma. Lakini vile vile tumewashauri waepukane na gharama ambazo hazina ulazima. Gharama ambazo hazina ulazima ni kama zile za kuhamisha mtu kwa sababu tu hapatani na diwani hapa, ukamhamisha ukapeleka sehemu nyingine. Sisi ni watendaji, tuache watendaji wafanye kazi zao na wanasiasa wafanye kazi zao. Swala la bajeti ya halmashauri, tunajua tuna aina mbili za budget. Tuna own source budget na budget inaletwa na central government. Sasa sio lazima tuletewe na central government. Kama kitengo cha ardhi kipo pale halmashauri na maafisa ardhi wanawasaidia katika mambo ya ardhi pale, kwa nini wasiwawekee bajeti yao katika own source? Kwa hili nalichukua ili tuweze kutoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri waanze kutenga bajeti ya ofisi za ardhi katika halmashauri zao kutoka kwenye own source.
Mimi jina langu naitwa Wile David Wambano, nafanya kazi TARURA kama mkaguzi wa ndani. Ndugu katibu tawala mkoa, pamoja na takwimu hizo ambazo tumezitoa ambazo tuko nazo sisi kama kwenye chama, lakini bado watumishi katika mkoa wa Ruvuma wanahitajika sana, hasa katika sekta ya afya. Tunashukuru Mheshimiwa Rais, mpaka sasa mkoa wa Ruvuma amesha place zaidi ya wanachama 315 ambao wanaendelea kuripoti katika sekta ya afya, na tunategemea kuendelea kuwapokea na kuwapatia orientation course kwa upande wa chama, namna ya kuweza Ishi katika utatu mtakatifu, mwajiri, mwajiriwa pamoja na chama, na tukiwasisitiza kabisa katika kuwajibika, wanakuvuka baa zingine za kwenye miundo ya utumishi, lakini kada zingine hizi zingine ikiwemo manesi na wengineo wakispecialize ni added advantage, haiwatoi katika hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mnapopata nafasi ya kukaa kwenye vile vikao vya kitaifa PIC, basi mpate fursa pia ya kutusemea ili hizo nyanza hizo za afya tuweze kuzitatua. Lakini mkoa wa Ruvuma bado kuna changamoto ya madai ya haki za msingi ambayo yasiyotokana na mishahara. Tunaona juhudi za serikali katika kuhakiki, lakini kama vema watumishi waajiri wengi wangekuwa wanazuia zile hamisho zisizokuwa za msingi, basi zingekuwa zinasaidia kupunguza hizo baadhi ya gharama za serikali. Mwanzoni walitaka washughulikie mambo ya hati, lakini sasa hizi wanashughulikia mambo ya utumishi, na huo muundo unawafeva tu watu waliosoma roho pamoja na land management, lakini wale waliosoma upimaji wamebakia kuwa watendaji na waliosoma mambo ya upimaji mipango miji wamebakia kuwa watendaji, wakati wao hao wote wana sifa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo tunaomba sasa katika miundo ambayo ipo basi iweze kuiwa.